Masjala ya Dar es Salaam wa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023 kwenye kesi namba 36 ya mwaka 2022 iliyofunguliwa na Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya bodi ya wadhamini wa chama, mwanasheria mkuu na mwanasheria mkuu wa serikali. Mahakama katika kufanya uamuzi wake iliibua hoja tano baada ya kusikiliza mawasilisho ya pande zote mbili za mawakili. Jaji Cyprian Mkeha alikuwa na hoja tano, na hoja hizo zilikuwa kama kanuni za Chadema ziliruhusu kamati kuu kushughulikia swala la kina Halima Mdee kwa njia ya dharura kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.1d, na mahakama iliamua kwamba kamati kuu ilikuwa na mamlaka hayo. Hoja ya pili, waleta maombi kama walipata haki ya kusikilizwa na kamati kuu. Mahakama iliona wazi kwamba walipewa nafasi ya kusikilizwa, lakini wao wakakataa kutumia nafasi hiyo ya kusikilizwa. Hoja ya tatu ilikuwa kama baraza kuu liliwapa fursa ya kuwasikiliza. Mahakama nayo ikaona hoja hiyo haina mashiko kwa sababu walipewa fursa hiyo wakakataa kuitumia, na ilikuwa haki yao kukubali au kukataa kuitumia. Na hoja ya nne, walikuwa wanahoji kwamba kuna taratibu zimekosewa, kwani walipaswa kushughulikiwa kwa mujibu wa kanuni za kushughulikia wabunge. Lakini mahakama ikaona kwamba hoja hiyo haina mashiko kwa sababu Chadema ambayo ndio mjibu maombi tulikuwa hatuwatambui kama wabunge, kwa hiyo tusingeweza kutumia kanuni za kushughulikia wabunge kushughulika na watu ambao hatuwatambui kama wabunge, kwa sababu chama chetu kilikuwa hakijawateua. Kwa hiyo kwenye hoja zote nne hizo mahakama ilizitupilia mbali, na kimsingi ndio zilikuwa hoja zao walizokatia rufaa kuja baraza kuu la chama. Na sasa hivi mahakama imerahisisha kwa sababu imetusaidia kuonyesha kwamba hoja hizo hazina mashiko, kama ambavyo baraza kuu nalo liliona hoja hizo nazo hazina mashiko. Hoja ya tano ilikuwa baraza kuu kama lilitumia ile kanuni ya haki za asili, kwamba kuna wajumbe wa kamati kuu ambao walishiriki pia baraza kuu. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya tano na ndio hoja pekee ambayo mahakama iliona kwamba wajumbe wa kamati kuu kushiriki baraza kuu wasingeweza kutenda haki. Japo na sisi tulikuwa na hoja kinzani na mawakili wetu waliwasilisha kwa jaji. Kuna kanuni huwa inatumika inapofika swala la kura, na kuna hukumu kadhaa ambazo zipo. Mojawapo ni ya mwaka 2010 ya kesi ya Dr. Slaa ya ubunge wake wa kule Karatu. Kesi nyingine ni ya 2015 ya Esther Amos Bulaya kule Bunda na Steven Wasira, na kesi nyingine kadhaa. Inapofika eneo la kuamua kama zimeamuliwa kwa kura, zile kura zinazobishaniwa mahakama huwa inazichukua inampa yule anayelalamika kama zitampa unafuu. Lakini katika hili jaji hakuona sababu ya kufanya hivyo, japo kuna precedent ya mahakama kuu hiyo hiyo kwamba kura zinazolalamikiwa unazichukua unampa yule mlalamikaji, kama zitakuwa zinampa ushindi, basi unaona dhahiri kwamba kura hizo zimeathiri ushindi wake au zimesababisha akashindwa. Wajumbe wa kamati kuu walioshiriki baraza kuu walikuwa watu 23. Wajumbe wa baraza kuu walikuwa 486. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kura zao zisingeweza kuathiri uamuzi wa Baraza Kuu. Kwenye hoja hii bado tunaendelea kujadiliana na mawakili wetu, tunashauriana kuhusu uamuzi huu wa mahakama. Lakini kama chama tumeshachukua hatua, na leo tumewaita hapa tuwajulishe hatua ambayo tumeshaichukua tangu tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu. Hatua ya kwanza, katibu mkuu wa chama amemwandikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania barua tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu, na barua hiyo imeshafika kwa njia rasmi ya email rasmi ya Bunge tangu tarehe 15 saa 10 jioni, na Spika wa Bunge ameshapelekewa barua hiyo na katibu mkuu kwa mawasiliano yake binafsi. Kwa hiyo Spika wa Bunge tayari ameshaipokea kwa sababu katibu mkuu mwenyewe ameshampelekea, na kesho asubuhi Jumatatu saa 2 asubuhi, wakati ofisi za Bunge zinafunguliwa kule Dodoma, basi nakala ngumu hard copy itawasilishwa katika ofisi za Bunge. Lakini kwa sababu Bunge linatambua mawasiliano ya kidigitali, tunaamini tangu tarehe 15 walishapata barua hiyo. Na kwa ajili ya rejea, pamoja na kwamba sio utaratibu wetu Chadema kusoma barua ambazo tumewasiliana, leo tunataka tuisome kwenu kwamba katibu mkuu amemwandikia nini Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niisome. Ni barua ya tarehe 15 Disemba yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju PARL mkwaju 33 mkwaju 40. Spika wa Bunge, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sanduku la posta 941 Dodoma. Yahusu uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania juu ya shauri la waliokuwa wanachama 19 wa Chadema. Tafadhali rejea barua yangu kwako ya tarehe 30 Novemba mwaka 2020 yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju PARTL mkwaju 17 33 mkwaju 107 iliyokuwa na kichwa cha habari kukosa sifa za uwanachama kwa wanaodaiwa kuwa wabunge wa viti maalum kupitia Chadema, pamoja na barua nyingine kadhaa ambazo nilikuandikia kuhusu swala hili. Utarejea na kumbuka kwamba kupitia barua husika nilikutaarifu kuhusu uamuzi wa kamati kuu ya chama kuhusu wanaodaiwa kuwa wabunge wa viti maalum 19 waliodaiwa kudhaminiwa na chama chetu. Nilikutaarifu rasmi kwamba kwa mujibu wa ibara ya 5.4.4 na ibara ya 7.7.15 ya katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 na kanuni ya 6.5.1d ya kanuni za chama, kamati kuu ya chama chetu katika kikao chake cha tarehe 27 Novemba mwaka 2020 pamoja na mambo mengine iliazimia kuwavua wanachama waliokuwa wabunge 19 ambao waliapishwa na kiti chako tarehe 24 Novemba mwaka 2020. Orodha ya waliokuwa wanachama imeambatanishwa. Nafikiri sina sababu ya kuwasoma wote, mnawafahamu wanachama waliokuwa wanachama 19. Naendelea kusikitika kwamba hata baada ya kukujulisha rasmi na kuikumbusha ofisi yako mara kadhaa kuhusu suala hili, hukuchukua hatua yoyote kuwaondoa wahusika bungeni ambao hawana na hawakuwahi kuwa na sifa za kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Aidha, ofisi yako iliendelea kuziba masikio bila kuchukua hatua wakati wote ambao hakukuwa na zuio lolote la mahakama kukuzuia kufanya hivyo. Napenda kukujulisha rasmi kwamba tarehe 14 Disemba mwaka 2023 Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu Dar es Salaam katika maombi namba 36 ya mwaka 2022 mbele ya Mheshimiwa Jaji Cyprian Mkeha ilitoa uamuzi wake ambapo maombi yaliyowasilishwa na waliokuwa wanachama kama nilivyowataja hapo juu dhidi ya Baraza la Wadhamini wa Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Katika uamuzi wake, Mahakama Kuu ilijadili kiini cha shauri kama ikiwa mdaiwa wa kwanza, bodi ya wadhamini ya Chadema, alikuwa sahihi kushughulikia swala la waleta maombi kwa udharura, na kama jibu ni sahihi, kama mdaiwa wa kwanza aliwapatia nafasi ya kuwasikiliza waleta maombi. Mahakama imejadili kwa kina kiini hicho cha shauri kwa kuzingatia ibara ya 5.4.3 na 5.4.4 ya Katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la 2019 na kanuni ya 6.5.1d pamoja na rejea nyingine kuanzia kwenye hukumu ukurasa wa 48 aya ya 3 mpaka ukurasa wa 65 aya ya kwanza, na kufikia hitimisho kwamba kamati kuu ya chama ilikuwa sahihi kuchukua hatua za dharura kushughulikia swala la nidhamu kwa waliokuwa wanachama 19 na kwamba wahusika walipewa nafasi ya kusikilizwa kwa kutakiwa kuhudhuria kwenye kikao cha kamati kuu, isipokuwa hawakutaka wenyewe kutumia nafasi hiyo waliopewa wao wenyewe. Unaweza kusoma uamuzi huo kwenye mtandao rasmi wa Mahakama ya Tanzania kupitia uzi ufuatao tumeambatanisha pale. Aidha, kwa ajili ya urahisi wa rejea nimeambatanisha nakala ya uamuzi huo pamoja na barua hii. Kuhusu ombi la kumzuia Spika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua hatua yoyote dhidi ya waleta maombi baada ya kupokea barua ya kuwafukuza, Mahakama Kuu katika hukumu yake ukurasa wa 75 aya ya 2 hadi ukurasa wa 76 aya ya 2 ilikataa kutoa zuio kwa sababu halikuletwa katika wakati sahihi na ombi la waleta maombi halikuletwa dhidi ya wahusika sahihi. Hiyo ni hukumu. Hivyo basi, kwa mujibu wa ibara ya 71(1)f ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, waliokuwa wanachama wa Chadema wanaendelea kukosa sifa ya kuwa wanachama baada ya Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba uamuzi wa Kamati Kuu ulizingatia misingi ya katiba ya chama na wahusika walipewa nafasi ya kusikilizwa. Kama nilivyokuwa nasisitiza katika barua zangu kwako kwamba kwa mara nyingine tena hakuna zuio la mahakama kukuzuia kuwaondoa waliokuwa wanachama 19 bungeni. Hata uwepo wa rufaa zao kwenda Baraza Kuu la chama, bado rufaa husika hazikuzuii kuchukua hatua, kwa sababu uwepo wa rufaa haujawahi kuzuia utekelezaji wa uamuzi kwa mujibu wa sheria. Natumaini utatekeleza matakwa ya katiba ili kulinda utawala wa sheria wa nchi yetu na kuheshimu misingi ya katiba kwa usawa bila upendeleo. Wako katika demokrasia na maendeleo, John John Mnyika, Katibu Mkuu wa Chadema. Nakala ya barua hiyo tumeipeleka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeipeleka kwa msajili wa vyama vya siasa na tumeipeleka kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na nipende kumalizia sasa kwamba tunaendelea kushauriana na wanasheria wetu kuhusu utekelezaji wa agizo la mahakama, tunalitekeleza vipi. Lakini vile vile tutaendelea kuchukua hatua nyingine dhidi ya Spika Dr. Tulia Ackson kama ataendelea kukaidi na kuendelea kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama tulivyoinukuu kwenye barua yetu, ikiwemo ni pamoja na kuwataarifu maspika wenzake, kwa sababu sasa na yeye ni kiongozi wa Umoja wa Mabunge Duniani Tutawataarifu kwamba spika huyu haheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashangaa kama ataendelea kuongoza vikao huko wakati katiba aliyo hapa kuilinda haitekelezi huku nyumbani, pamoja na hatua nyingine kadiri ya tutakavyoona inafaa. Na mwisho, kanuni zetu, kanuni ya 6.5.4 ya katiba ya Chadema inazungumzia kuhusu mwanachama aliyefukuzwa na chama akitaka kurejea kwenye chama anachukua hatua gani. Kanuni inasema hivi, ni kanuni ya 6.5.4. Inasema mwanachama aliyewahi kuachishwa ama kufukuzwa uwanachama anaweza kuomba kurejea kwa maandishi kupitia ngazi iliyomfukuza akieleza sababu za kutaka kurejea. Maombi yake yatachunguzwa kwenye ngazi hiyo na kutolewa maamuzi na vikao vya ngazi moja ya juu inayofuata. Aliyesimamishwa au kufukuzwa na kamati kuu ataweza tu kurejeshwa na baraza kuu. Watakaofukuzwa na mkutano mkuu hawatakuwa na chombo kingine chochote kitakachotengua uamuzi huo. Kwa hiyo hawa wanachama wetu 19, kwa sababu tunawasikia wakizungumza kwenye vyombo vya habari huko, kama kweli wanataka kurejea wafuate utaratibu wa kanuni ya 6.5.4. Lakini mpaka sasa tunasisitiza kwamba uamuzi wa kamati kuu wa kuwafukuza wanachama, mahakama imejiridhisha kwamba uamuzi ule ulikuwa sahihi, haukuvunja katiba ya Chadema wala sheria za nchi, na huo ndio msimamo wetu mpaka sasa kwamba wale waliokuwa wanachama 19 sio wabunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuendelea kukaa bungeni wanaendelea kuiba kodi za Watanzania ni sawa na kuwaita ni wafanyakazi hewa wa bunge. Na CAG tunamtaka achunguze ni kwa nini kuna watu 19 wanalipwa mishahara, hawana chama cha siasa wanakiwakilisha, hawana kundi wanaloliwakilisha, lakini wako ndani ya bunge na wanatunga sheria na wanasimamia kamati muhimu sana za kuisimamia serikali. Kwa hiyo kwa leo tumewaita hapa ili kusisitiza hayo.